Kwa majina naitwa Violet Joseph, natokea Musoma, nilikuwa naelekea Dar es Salaam. Ajali ilivyotokea wakati tumevuka pale Morogoro mjini, dereva alikuwa na kasi sana. Nilikuwa na mdogo wangu amelala pale kitandani, nikamwambia yule mdogo wangu kwamba funga mkanda, naona kama vile spidi inaongezeka. Yeye hakufunga mkanda, alikuwa anaongea na simu. Mimi nikawa nimefunga mkanda. Nilipofunga mkanda, nikawa nimejifunika shuka, nikasinzia. Kuja kushtuka nakuta gari tayari lishadondoka. Kwa hiyo jua kama gari imedondokaje kwa kweli sikuona. Ila nilivyokuja kushtuka gari tayari lishadondoka. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nimefunga mkanda, mimi nikawa nimening'inia, yeye akawa yuko mgongoni kwangu. Nikaangalia gari imeshadondoka pale chini, kuna watu wameshafariki, ndo nikapiga kelele, wakaja kumsaidia mdogo wangu huku mgongoni ili kumtoa, afu na mimi wakanifungulia ule mkanda niliokuwa nimefunga.
Pole sana. Pengine kwa sasa mnaendeleaje na hali zenu zikoje?
Kwa mimi bado sijapata matibabu, nimeumia, kifua kinauma, ubavu, bado sijapata matibabu. Ndo sasa hivi kakaangu amekuja kufuatilia. Mdogo wangu alikuwa amezimia, ndo naona sasa hivi amezinduka hapo anaongea na nesi.
Kwa majina naitwa Bilai Isa, ni mratibu wa tiba na tafiti katika hospitali ya mkoa wa Morogoro, pia na kaimu nafasi ya mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kama tulivyopata taarifa kwamba kulikuwa na ajali ambapo hospitalini kwetu tulipata majeruhi 8 siku ya kuamkia tarehe 19 leo ambayo ilitokea usiku. Kwa hiyo hao majeruhi 8, watano walikuwa wanaume, watatu walikuwa ni wanawake. Miongoni mwa watano mmoja ndo ambaye yuko serious kidogo, lakini madaktari bado wanaendelea kuendelea na tiba na matibabu ili aweze kupata ahueni. Lakini pia tulipata mwili mtu mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa wasafiri ambaye ni marehemu, sasa hivi yuko mochwari. Kwa hiyo kwa wengine ambao wanaendelea kupata matibabu, hali zao ziko vizuri, na tunatarajia kuna baadhi ya waliopata ajali wanaweza wakapata ruhusa ya kuelekea na kuendelea na safari au kwenda kuchukuliwa na ndugu zao.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia dereva aitwaye Nkandi Kanokwa, yeye ana umri wa miaka 61, ni mkazi wa Nzega. Yeye ni dereva wa gari la aina ya Howo Tanker yenye namba za usajili namba T 960 DSV ikiwa na tela lake namba T 800 DSV kwa kosa la kusababisha ajali. Dereva huyu tarehe 19 mwezi wa 6 majira ya usiku huko katika eneo la Kinguruila wilaya na mkoa huu wa Morogoro katika barabara kuu ya Dar es Salaam kwenda Morogoro akiwa anaendesha gari aina ya Howo yenye namba za usajili ambazo nimezitaja hapo, akitokea Dar es Salaam kuelekea uelekeo wa Morogoro, aligongana na gari namba T 728 EBT Yutong basi ambayo ilikuwa inatokea Musoma kwenda Dar es Salaam. Hii basi ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Ahmadi Salum mwenye miaka 32, yeye ni mkazi wa Mwanza. Na katika ajali hiyo iliweza kusababisha kifo cha abiria mmoja aliyetambulika kwa jina la Yohana Mwamlima, yeye ana miaka 40 na amefahamika kama ni mkazi wa Temeke. Chanzo cha ajali ni dereva wa gari namba T 960 DSV na tela lake namba T 800 DSV, yeye alihama upande wake wa kushoto kwenda upande wa kulia zaidi na kusababisha kukutana na lile basi ambalo lilikuwa linatokea upande wa Morogoro kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kuwa amehama upande ule alisababisha hiyo ajali na kuingia upande wa mwenzake na lile gari kali limedondoka. Wakati wa kudondoka, kwa sababu liliacha njia, lilienda kuangukia gari lile la polisi, likawa limesababisha kuwa na uharibifu. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linatoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali ambazo zinasababishwa na uzembe.